Sio dhambi kulia. Watu wengi wanapenda wanapokuwa katika kuomba wanalia. Sio dhambi. Lakini pia kwa namna nyingine kuna hatari. Kwa nini? Kwa sababu ya kile ambacho kinakupelekea wewe ufanye nini? Ulie. Mungu anapendezwa na imani. Naeleweka vizuri eh? Sasa ikiwa chanzo ni umeukumbuka wema wa Mungu, Mungu amekutendea, unashangaa namna ambavyo amefanya fanya, umepita kwenye mapito fulani alafu ulikuwa hujui utatokaje kwenye mapito, alafu ghafla Mungu ameingilia kati. Kwa unapokumbuka huo wema, unapomkumbuka Mungu kwa wema wake anavyokutendea, unajikuta machozi yanakutoka, unalia just Mungu namna ambavyo anakutendea. Makofi kwa Mungu aliye hai. Unajikuta unashindwa kujizuia, machozi yanakutoka tu. Halo. Na nikasema wakati mwingine Roho Mungu anapochukua nafasi ya kumuombea mtu, mtu anajikuta hawezi kuongea, hawezi kuzungumza, machozi tu yanatoka na baki anagugumia. Maana kwa sema Roho Mungu hutuombea kwa kuugua ndani. Kwa Roho Mungu anapokuwa anaugua ndani, anapotuombea, wewe unajikuta unashindwa kufanya chochote, unabaki tu unafanya nini? Unalia. Mtu akikuuliza unalilia nini, unamwambia hata sijui. Halo.
Hello.
Unasema hata sijui nalilia nini, lakini machozi yanafanya nini? Yanatoka. That moment Roho Mungu ametake over na kuombea. Lakini sasa kuna mwingine yupo kwenye kuomba, anaomba anaomba, afu ghafla akakumbuka kwamba ameibiwa simu juzi. Halo.
Hello.
Akakumbuka kwamba ameibiwa simu juzi. Simu yake ilikuwa labda ya gharama. Alipokumbuka hiyo tu, ikasababisha nini? Kilio. Kwa analia kwa sababu kaibiwa nini? Simu. Sasa kulia huko hakumpendezi Mungu, sio kulia kwa imani. Hello. Au mtu ambaye anaomba anaomba afu akumbuka kwamba ni mwaka wa 4 sasa hivi anaombea hilo hilo swala, afu Mungu hajamtendea, akikumbuka nimeweza kuomba tangu mwaka 2000, anajikuta kilio. Hello. Maanake mtu huyu kilichomfanya alie ni kwamba anaona sasa amevumilia vya kutosha.
Hello.
Hello. Alafu maandiko yanasema mwenye kuvumilia mpaka mwisho. Maanake the moment unapoona kwamba umevumilia sana miaka 3, 4, 5, 6, 7, kwamba mbona nimevumilia sana, mbona miaka imeenda, tayari unaangua kilio. Maanake kilio hicho ni cha kukosa uvumilivu. Hello. Maanake moyo umefika mahali kwamba unaona da, yani umenyong'onyea. Sasa kilio hicho sio cha imani na Mungu hapendezwi na Mungu hayupo hapo. Sio ukasema Mungu anaweza akajibu hayo maombi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo what triggers you to cry? Sawa eh?
Yes.
What moves you to cry? Yaani kinachokupelekea ni nini? The same hii principle wakati mwingine hata kwenye kuomba, yani ile kuomba actually kuomba hakuna formula. Unaweza ukaomba huku ukiwa unafanya kazi zako, ukiwa unafanya, kwa sababu kuomba ni namna ya kuzungumza na Mungu kwa jinsi ya roho. Lakini kuna sometimes inakuhitaji tena, nilikuwa nazungumza na mke wangu leo asubuhi kabla tujaja. Sometimes inakuhitaji attention yako ya roho, nafsi na mwili. Hello? Naomba nieleweke vizuri. Kuomba hakuna formula. Hata unapokuwa unawaza mazuri, manake unaomba according to scriptures. Ni kulingana na maandiko, atukuzwe yeye aweze kufanya mambo ya ajabu yote kuliko yote tuombayo au tuwazayo. Hello? Manake tunayowaza au tunayoomba Mungu anafanya zaidi. Manake hakuna formula, unaweza kuomba kwa namna yote. Lakini kuna moment ambayo inahitaji attention ya roho yako, ya nafsi yako na ya mwili wako. Yaani hivi vitu vyote vinatakiwa viungane katika lile ambalo unalifanya wakati huo. Sasa hili tukio, hili jambo hili la combination ya spirit, soul and body, it needs you to be combined with all those elements. Roho yako, nafsi yako na mwili wako, vyote viungane. Sasa hii ndio pale ambapo tunasema labda mtu, nimetenga muda wangu saa 9, mimi ni muda wangu wa kuomba. Halo, hakuna muda wa kuomba, hakuna formula, kwa sababu tunatakiwa tuwe tunaomba wakati wote tunaomba. Lakini kuna moment kwamba unapojiwekea muda kwamba natenga muda fulani. Hata kwenye maandiko tunaona Tunaposoma Matendo ya Mitume sura ile ya 3 tunaanza kuona Petro na Yohana walipokuwa wanaenda kanisani muda wa nini? Wa sala. Ilikuwa saa 6 walipokutana na yule mlemavu katika mlango wa Uzuri. Ilikuwa saa 6, muda wa nini? Wa sala. Tunamwona hata Kornelio saa 9 alipokuwa anaomba ndipo ambapo Mungu alishusha maono kwa ajili yake. Na muda huo huo saa 9 Petro naye alikuwa anaomba, Mungu pia akashusha maono kwa Petro. Kwa saa 6 na saa 9 kibiblia inajulikana kama muda wa sala, muda wa kuomba, iwe mchana iwe usiku. Sasa kwa nini hivyo? Ni wakati, ni moment ambayo inahitaji the full attention ya roho, nafsi na mwili. Kwamba roho yako inajua naomba, nafsi yako inajua naomba, na mwili wako unajua nafanya nini? Naomba. Kwa sababu kuna moment roho ikiwa inaomba, mwili hautambui kama roho inaomba, mwili unaendelea na activities nyingine. Ndio maana unaweza ukawa una speaking tongue alafu huku una chat rika taraba shelika daliba dainga, na roho inaomba ila mwili hauko pale. Ndio maana unachokifanya ni kinyume na kile ambacho roho inakifanya. Lakini muda huo ambao unasema mimi muda wangu wa kuomba ni muda fulani, ni kwa sababu ya combination ya hivyo vitu vyote vitatu. Roho yako, nafsi yako na mwili wako, vyote vinaungana pamoja kwa ajili ya kuzungumza na baba yako. Makofi kwa Mungu ale haya. Hallelujah. Sasa, what triggers you to pray also? What triggers you to pray? Yani kinachokupeleka muda huo, yani kinachokusababisha muda huo kwamba you have that combination. Mwili wako, nafsi yako, roho yako, vyote vinaungana kwa ajili ya kuzungumza na baba yako. Ni jambo gani linakupelekea ufanye hivyo? Is it love? Is it obedience kwa ajili Mungu anataka ufanye hivyo? Au is it kwa sababu umekutwa na jambo baya? Hello? Ukifanya kwa sababu umekutwa na jambo baya, maana yake moment kama hizo kwako zitakuwa chache. Utakuwa unazifanya tu pale ambapo umekutwa na jambo baya, vinginevyo huwezi kufanya. Maana yake hautafanya kwa mapenzi kwamba ninafanya hivi kwa sababu ninampenda Mungu. Mungu anataka time na mimi. Mungu anataka azungumze na mimi. I need to make a fellowship with God. I need to have intimacy with God. Ndio maana saa 9 au saa 6 au saa 1 au kabla ya kwenda kazini lazima nitumie dakika kadhaa kwa ajili ya kuzungumza na baba yangu. Hello? Kwamba ikiwa hauna hiyo mentality ya kwamba kuzungumza na baba yako kwako wewe ni jukumu lako, baba yako anataka hivyo na unampenda baba na unatamani kumsikia, ndio maana unazungumza naye, basi ikiwa ni hivyo, you are doing good, na Mungu hivyo ndivyo ambavyo anataka. Lakini usifanye kwa sababu umekutwa na shida. Yaani shida ndio ambayo inakupelekea wewe kuomba. Hello? Manake unaenda against na Yesu alisema ombeni kila wakati pasipo kukoma. Kuna watu ukimwona anaomba ujue maji yamefika shingoni. Manake kwa sababu ya maji ya shingo ndio yanayompelekea kuomba. That is bad. Wangapi wananielewa? Ni muhimu kuyajua haya maarifa. Maana anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni muhimu sana kuyajua haya. Kwamba kuomba kwako wewe liwe ni swala ni maisha yako. Yaani ni swala ambalo unapenda na ni swala ambalo unalifanya kwa ajili ya baba yako, kwamba baba anapenda mimi ninapozungumza naye, so I have to do it. I do it for the sake of my father, for my relationship, kwa ajili ya mahusiano yangu na baba yangu. I have to do this. Sio nafanya eti kwa sababu nimekutwa na maumivu. Sio ninatafuta nafasi. Maandiko yanasema ukitaka kuomba ingia katika chumba chako cha siri, ingia ndani ufunge mlango wako na uombe katika siri na baba yako aonaye siri atakujazi. Sasa usifanye hivyo kwa sababu umekamatwa na jambo baya, unahitaji msaada wa kiungu, labda kuna jambo limetokea, sasa unamtafuta Mungu, unataka sasa Mungu aingilie kati. Maana yake nilishawahi kusema kama unaweza ukamlilia Mungu kwa jambo ambalo limetokea, Mungu aingilie kati, na kweli Mungu ni mwaminifu kwa watu wake. Amesema ombeni nanyi mtapewa. Ni kweli unapokwenda kwa ajili ya hilo jambo, kweli Mungu anaingilia kati. Sasa kama ungekuja kabla halijatokea, si Mungu angeliepusha lisitokee kabisa? Halo? Halo? Kama Mungu anaweza kuliondoa jambo linapokuwa limetokea, maanake anaweza kuliepusha lisitokee kabisa. So if you are willing to pray when you encounter something bad, be willing to pray before something bad has happened.
Kama unaweza kuomba jambo baya likiwa limekupata, maanake unaweza kuomba kabla jambo baya halijafanya nini? Halijakupata. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, ikiwa tunaweza tukaomba pale mabaya yanapotupata na Mungu anayaondoa, kumbe tunaweza tukaomba kabla haijatokea kabisa na Mungu akayaepusha.
Neighbor, if you can pray when bad things occur and God removes them, we can also pray before they happen.
Wangapi wanaamini hilo? Makofi kwa Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya.